Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, tunaposema kweli maisha yetu tumeiweka katika mikono za Mungu, mwenyewe hutenda na mwenyewe huendelea kutuongoza na kututetea katika maisha. Jumapili ya leo ninayo matumaini kwamba mmeshiriki katika misa takatifu na Mungu anaendelea kuwabariki, Mungu anaendelea kuwalinda na kuwaneemesha katika hali zenu zote za maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajiandaa kwenye Krismasi, tunajiandaa kwenye kuzaliwa kwa mtoto Yesu kati yetu. Tujiandae vizuri na pia tusherehekee vizuri kama Wakristo, kama watu ambao wanamtambua Mungu, wako na hofu ya Mungu, watu ambao wanamkiri Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Danieli 13. Tutasoma ni story kuhusu Susana. Tutasoma 13:42 hadi na 9. Lakini Susana akalia kwa sauti kubwa, E Mungu wa milele, wewe waona yaliyofichika, wajua kila kitu hata kabla hakijatukia. Wewe wajua kwamba wazee hawa wananishuhudia uongo. Mimi sasa nitauawa, lakini sikufanya hata mojawapo ya mambo wanayonisingizia. Bwana akakisikia kilio cha Susana. Basi alipokuwa anachukuliwa kwenda kuuawa, Roho ya Mungu ikamchochea kijana mmoja aitwaye Danieli. Akapiga kelele kwa sauti kubwa, mimi sihusiki na kifo cha mwanamke huyu. Watu wote wakamgeukia, wakasema, unamaanisha nini kwa maneno hayo? Danieli akajitokeza katikati yao akasema, enyi Waisraeli, je, mmekuwa wapumbavu kiasi hicho? Mtamhukumuje binti wa Israeli auawe bila kufanya uchunguzi na kupata ukweli wake? Rudini mahakamani, wazee hawa wameshuhudia uongo dhidi ya Susana. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena.
Lakini Susana akalia kwa sauti kubwa, Ee Mungu wa milele, wewe waona yaliyofichika, wajua kila kitu hata kabla hakijatukia. Lakini Susana akalia kwa sauti kubwa, Ee Mungu wa milele, wewe waona yaliyofichika, wajua kila kitu hata kabla hakijatukia. Tumsifu Yesu Kristo. Susana amelia kwa sauti, anamtambua Mungu ni wa milele, ni Alfa na Omega, na anasema kwamba Mungu anayaona yote iliyofichika. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinajificha kwa Mungu. Yeye huona kila kitu, hata yote ambayo imefichika, Mungu. Na anajua kila kitu hata kabla hakijatukia. Susana ametambua ukuu wa Mungu, mamlaka yake na utendaji wake wa kazi. Ameutambua. Tumsifu Yesu Kristo. Anajua yote ambayo watu wanakupangia, hila zote za watu Mungu anazijua. Anajua sio watu wazuri kwako, wanakupangia mambo mabaya, wanakupangia uchafu, wanakupangia kukuharibia maisha. Mungu anayajua na kuyatambua hayo yote. Mungu anajua kila kitu, na sio ati ifanyike ndio ajue. Hapana, anajua kila kitu hata kabla haijatukia. Kwa hivyo Susana analitambua hilo. Susana analitambua hilo, kila kitu. Tutambue ukuu na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Unapoingia kwenye sala, unapokaa mbele ya Yesu Ekaristi kusali, tambua ukuu wa Mungu. Ni huyu Mungu tunasali. Ni huyu Mungu anaenda kuokoa maisha yako. Ni huyu Mungu anaenda kukutetea, kukupigania. Hata mwanadamu akitaka kukugandamiza, ni Mungu atakuokoa.
Ni Mungu atakutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tutafakari sana kuhusu kisa cha Suzana. Tukirudi kwenye mwanzo wa ile somo, tunahitaji background information itusaidie kujua mbona Suzana alilia, mbona Suzana alisema haya. Yoakimu alimuoa Suzana. Suzana alikuwa mwanamke mzuri sana na mcha Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Uzuri wa umbo na pia uzuri wa moyo, kwamba anamcha Mungu. Alikuwa ameamua kumfuata Mwenyezi Mungu. Na huyu Suzana, wazazi wake walikuwa waadilifu na walimfunza binti yao kufuata sheria ya Mose. Sheria ya Mose ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wazazi, mko na jukumu la kufunza watoto wenyu kufuata sheria za Mungu. Mko na jukumu la kufunza watoto wenyu kufuata Mungu, kufuata na kushika sheria za Mungu. Kufuata na kuzishika nini? Sheria za Mungu. Malezi bora kwenye watoto wetu. Huyu mume wa Suzana, Yoakimu, alikuwa mtu tajiri sana na alikuwa tena bustani kubwa karibu na nyumba yake. Na alikuwa mtu wa heshima, hata Wayahudi walikuwa wanajumuika kwake kila mara. Na kwa hivyo waliteuliwa wazee wawili kuwa waamuzi. Teuliwa wazee wangapi? Wawili kuwa nini? Waamuzi. Na kwa vile walikuwa waamuzi, hao ndio walikuwa wanashughulika na kesi kila wakati, wako kwa hakimu, Kama kuna shtaka lolote, kama kuna kesi yoyote, ni wao walikuwa wanazishughulikia. Ni wao walikuwa wanafanya nini? Wanazishughulikia. Tumsifu Yesu Kristo. Na kila siku adhuhuri, wakati hakuna watu, watu walikuwa wameondoka, Susana aliingia bustanini kwa mumewe kutembea. Na wazee hao wawili walimuona akitembea tembea humo bustanini kila siku, nao wakaanza kumtamani. Hawa wazee walikuwa wanamuona akienda kutembea bustanini, na wakaanza kufanya nini? Wakaanza kumtamani. Wanaanza kumtamani kimwili. Hawa wazee walivutiwa na uzuri wake hata wakapoteza hamu ya kuomba wala kufikiria wajibu wao wa kutoa hukumu za haki. Kama inafanyika watu na wanavutiwa na tamaa za kimwili mpaka wanasahau majukumu yao ya kutekeleza haki. Wameanza kumtamani nani? Susana. Kaanza kumtamani Susana kabisa. Na wanapomtamani hivi Susana, kila mtu anamtamani Susana kivyake. Hakuna mwenye anajua kwamba hata mwenzake anamtamani nani? Susana. Hakuna mwenye anajua. Lakini kila mmoja wao hakumjulisha mwenzake shida yake. Kweli ilikuwa shida. Haya yote Susana hajui. Yeye anaishi maisha yake ya kawaida, kumbe huku kuna watu wanamtamani kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa waamuzi, hakuna mwenye anajua huyu anamtamani, huyu pia anamtamani nani? Susana. Lakini siku moja dhuhuri wakaambiana saa ya chakula imefanya nini? Imefika.
Tuende zetu nyumbani. Basi wakaondoka na kila mmoja akashika njia yake, lakini kila mmoja akarudi nyuma. Mara wakakutana ana kwa ana. Walipoulizana kisa, kila mmoja akakiri kuwa anamtamani Suzana. Basi wakaamua kwa pamoja kungojea wakati mzuri wa kumpata Suzana akiwa peke yake. Sasa saizi wamejua kila mmoja wao anamtamani nani? Suzana. Waliposema tuende lunch, wakaenda kila mmoja wao anarudi kisiri, wamekutana, wameambiana shida yetu nini? Tunamtamani Suzana. Wakaamua kwa pamoja kungojea wakati mzuri wa kumpata nani? Suzana akiwa peke yake. Unajua kuna watu wanatutafuta hata sisi katika maisha yetu, lakini wanataka wakupate ukiwa peke yako. Kuna watu wanatutafutanga, wanataka watupate tukiwa peke yetu, kama ni kukupiga, kama sijui ni kukuwekea sumu, kama sijui ni kufanya nini, wanakutafuta ukiwa peke yako wakupate. Na watakupata kwa sababu ni kitu wameamua. Ni kitu wameamua kwa pamoja wafanye nini? Wakutafute. Wataamua. Ni mara ngapi watu wamepanga njama huku nje, tumtafute. Hujawakosea, hata una habari na maisha yao, lakini wanafanya maamuzi ya kutafuta wewe. Wanafanya maamuzi ya kukutafuta wewe, na kweli watakutafuta. Watafanya nini? Watakutafuta. Watakutafuta kazini, watakutafuta kwenye jumuiya, watakutafuta sijui mahali umeenda kusali, watakutafuta kwa marafiki zako, watakutafuta. Muradi tu wakupate ukiwa pekee yako. Hiyo ndio kazi yao. Wakikupata ukiwa peke yako, watakufanyia chenye wanataka. Wameamua. Na Nafasi walioingojea ikapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka Susana ajue anatafutwa. Yeye anaendelea na shughuli zake za maisha ya kila siku, lakini kuna wale ambao wanamtafuta. Jinsi hata wewe unaendelea na maisha yako ya kila siku, lakini kuna wale ambao wanafanya nini? Wanakutafuta wewe. Hujui unatafutwa. Ni wewe unafanya nini? Unatafutwa. Susana aliingia bustanini kama ilivyokuwa desturi yake, akiwa ameandamana na watumishi wake wawili. Aliingia bustanini kama ilivyokuwa desturi yake. Ujue watu wanaokutafuta, kukutega, kukushika, kukufanya nini, kukupata wewe, wanatumia ratiba yako ya kila siku. Huwa anatoka kazini saa 2, anafika nyumbani saa 3. Anatoka nyumbani kwake saa 1, anafika kazini saa 2. Huwa hakuji lunch ama anakuja lunch. Huwa anapenda chai ya maziwa ama hapendi. Wanatumia ratiba yako ya kila siku. Kwa hivyo wakati mwingine hizi ratiba zetu za kila siku, hebu zieke in a way that watu wasijue saa fulani lazima uwe unafanya kitu fulani ama unaenda mahali fulani, ama sio lazima watu wajue programu yako. Kuwa mwerevu, sio lazima watu wajue ratiba yako. Ratiba yako ya kila siku chungana naye vizuri, kwa sababu hiyo ndio adui, yule ndio mwenye anakutafuta, wenye wanakutafuta wanaenda kuitumia. Angalia ratiba yako vizuri, isiwe tu inajulikana kwa kila mtu. Hapana, ndio itatumika kukumaliza wewe. Sasa Susana ameenda bustanini na watumishi wake wawili. Kwa vile kulikuwa na joto jingi siku hiyo, yeye alitaka kuoga humo bustanini. Kwa sababu kuna joto, akasema wacha nikaoge angalau mwili ukae vizuri.
Angalau mwili ufanye nini? Ukae vizuri. Na kwa bahati nzuri hapakuwa na mtu mwingine yeyote bustanini ila tu wale wazee wawili waamuzi ambao walikuwa wamekaa chonjo mafichoni wakimvizia. Sasa angalia, wakati unapiga hatua zote katika maisha, kuna wa kukuvizia. Kuvizia ni timing. Kuvizia mtu ni kumfanyia timing. Unataka umpate katika makosa au unataka umshike umdhuru. Sasa hawa waamuzi wawili, hawa wazee wawili walikuwa wamejificha bustanini wakimvizia nani? Suzana. Kumbuka nia yao sio njema. Nia yao sio njema. Nia yao sio njema. Kama unaviziwa na watu ambao nia yao sio njema, watakufanya kitu kibaya. Wamejificha, wanakufanyia timing, wakushike, wakufanyia vitu vibaya, waangamize maisha yako. Wanataka wayaharibu nini? Maisha yako. Basi Suzana akawatuma watumishi wa kike nyumbani akisema, nendeni mkaniletee mafuta na marashi, kisha fungeni mlango ya bustani nipate kuoga. Suzana anajua yuko hapa peke yake. Hawa watumishi wakitoka yuko hapa peke. Hana habari kwamba hawa waamuzi wawili wamejificha, wanamvizia humo ndani mwa bustani. Anajifungia ndani na maadui. Mara ngapi tunajiweka mahali pamoja na maadui bila sisi kujua? Huwa tunashutukia tu wamejitokeza. Alifikiria kwa peke yake, kumbe hawa wazee wako hapo. Watumishi wa kike walivyoambiwa, wakafunga mlango wakaenda. Hata watumishi hawakuona wale wazee waliokuwa wamejificha. Mara wale watumishi wa kike walipotoka, wale wazee wawili wakajitokeza, wakamkimbilia Suzana, wakamwambia, tazama, milango imefungwa. Inamaanisha hauna mbinu ya kujitetea.
Ujue watu ambao wanakuvizia katika maisha wanajaribu kukuweka kwenye hali ambayo hauna mahali pa kutokea na kukimbia na kujitetea kwa vyovyote vile. Hivyo hakuna mtu atakaye tuona. Kwa hivyo wanaona wako covered, hawajui Mungu anawaona. Kweli watu ambao mnatudhuru na kutufanya vitu vibaya, mnaweza kosa kuonekana. Kuna watu wamepiga watu, kuna watu wamewafanyia vitu hawajaonekana na mtu yeyote, lakini kumbukeni Mungu alikuona. Mungu anakuona. Akamwambia, tazama milango imefungwa, hivyo hakuna mtu atakayetuona. Sisi tunakupenda. Wanaambia Suzana, sisi tunakupenda, basi tutimizie haja zetu. Wanataka kutimiziwa haja zao ni kwamba walale na yeye kimwili. Wale wanaume wote wangapi? Wawili. Tutimizie haja zetu. Ukikataa tutakupeleka mahakamani na kutoa ushahidi kuwa ulikuwa na kijana fulani, ndio maana ukawaambia wale watumishi wa kike waende zao. Wanakuja hata na condition. Ukikataa tutafanya hivi na hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukikataa tutafanya hivi na hivi. Yaani, na tena kila ambacho wanasema watafanya bado ni kibaya. Kuna watu wengi wanatafutanga tu fursa, wanatuvizia kila wakati. Wakipata fursa utashangaa mambo ambayo watakufanya. Suzana alipiga kite akasema, nimebanwa kila upande. Hata sisi huwa tunabanwa hivyo. Unajipata adui wametubana kila upande. Option yoyote ambayo unachukua ni mbaya. Wanatubana. Tuko hapo, ukisikia mtu amebanwa hawezi hata pumua. Hata anashindwa afanye namna gani.
Kubanwa. Lakini Susana alisema hivi, wanataka walala naye au waseme walimfumania, walimpata na kijana. Ndio maana Susana anasema nimebanwa kila upande, nikifanya mnalotaka nitauawa, nikikataa sitaweza kuokoka mikononi mwenu. Kwa sababu hiyo kitu anamsingizia. Unajua kuna uongo mwingine au kesi zingine unaweza singiziwa, hata mtu akiangalia anafikiria ni ukweli. Ndio kama hii ya nani? Ya Susana. Mmenibana na mbana kabisa, lakini afadhali muniue kuliko kufanya dhambi mbele ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kumkosea Mungu ni kitu mbaya sana. Wakati mwingine tunafikiria tu, si bora tu ni mimi ni mwanadamu. Hakuna cha mimi ni mwanadamu. Chagua maamuzi ambayo hata kama utaumia nyama ya mwili, lakini haumkosei nani? Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio kuwa Mkristo. Chagua maamuzi ambayo ni magumu, lakini kwenye haya maamuzi haumkosei Mungu. Hata kama umebanwa, chagua maamuzi ambayo haikuingizi katika dhambi. Usikubali kumkosea Mungu. Usikubali kufanya dhambi ukionaona tu hivi kwamba watu waovu wakusukume umkosee Mwenyezi Mungu. Hapana. Tunza uhusiano wako, tunza mahusiano yako na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tunza au angalia mahusiano yako na nani? Na Mungu. Hii ni kitu ya maana sana. Hapo Susana akapiga kelele na wale wazee wawili wakampigia kelele. Mmoja wao akapiga mbio na kuifungua milango ya bustani. Watumishi wa nyumbani waliposikia makelele bustanini, wakakimbilia bustanini kwa kupitia mlango wa pembeni kuona yaliyompata Susana. Wale wazee wakamsingizia Susana kama walivyopanga. Jamani, unaona jinsi watu wanavyotutungia kesi.
Unaona jinsi Susana alivyotungiwa kesi, na kwa sababu hakuna mtu mwingine hapo, ni wote wazee wawili waovu ndio wako hapo, itakuwa ngumu sana kwa Susana kujitoa kwenye kesi, itakuwa ngumu sana. Walimsingizia kama walivyopanga. Ni mara ngapi watu wametupangia kesi? Ni mara ngapi watu wametupangia kesi? Na kesi wanayokutungia ni kesi ya aibu, kesi ya aibu. Lakini Mungu yuko. Mungu atatutetea kupitia kwa njia zake. Sasa Susana wakamwekea kesi ya aibu, na ilikuwa ya aibu kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, alikuwa mwadilifu, ameshika sheria za Mungu. Watu kama hao ndio wanadanganyiwa vitu, ndio wanasingiziwa mambo ili waonekane kwamba ni watu wabaya, ni watu wachafu, hawastahili. Waonekane tu mbaya mbaya, hawastahili, mambo kama hivi, mambo kama hayo. Mungu tu ndiye atatupigania kutokana na mikono za watu kama hawa, maana nia yao sio nzuri kabisa kwetu. Kesho yake watu walipokusanyika tena nyumbani kwa Yoakimu mumewe Susana, wale wazee wawili waamuzi walikuwapo pia. Walikuwa wamejizatiti kikamilifu kutekeleza njama zao ili Susana ahukumiwe adhabu ya kifo. Kuna watu wanajitolea sana, wanataka watuangamize kabisa. Wanajua hata kama wamesimama kwa uongo, wanasema tutasimama na uongo wetu mpaka tuhakikishe tumekutoa, aidha kwenye kazi, kwenye huduma, kuharibia jina.
Hata hawana hofu ya Mungu, hawaogopi Mungu hata kidogo. Hawamuogopi Mungu hata kidogo. Basi wakasema mbele ya watu waliokuwa hapo, mwiteni Suzana binti Hilkia mkewe Yoakimu. Basi watu wakaenda kumuita Suzana. Akaja huku ameandamana na wazazi wake, mama yake na watoto wake pamoja na ndugu zake wote. Yaani hii ni jamaa yote ya nani? Ya Suzana. Suzana alikuwa mwanamke mzuri na wa kupendeza sana. Alikuwa amejifunika shela usoni. Basi waovu hao wawili wakaamuru shela liondolewe usoni ili wajishibishe kwa uzuri wake. Yaani kweli hao watu walikuwa na tamaa mbaya. Ndugu zake na wote waliomuona wakatokwa na machozi, kwa sababu wanamjua Suzana ni mtu wa aina gani. Watu wanakujua wewe, hata wanapokuwekea kesi wakati mwingine wanashangaa, kai ni fulani fulani, sisi tunamjua kama mtu mzuri. Kuna watu huwa wanaumia kwa sababu yako, kwa sababu ya yale ambayo unafanya nini, unapitia. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo wale wazee wawili waamuzi wakasimama mbele ya watu wote, wakaiweka mikono yao juu ya kichwa cha Suzana. Hasa ndio wanaweka mikono yao juu ya kichwa cha Suzana, ndio nini ifanyike? Lakini yeye huku machozi yanamchuruzika, akatazama juu mbinguni, maana kwa moyo wake alimtumainia Bwana. Jamani, wakati unajipata kwa hali kama hii, macho yako yasitoke juu mbinguni, tazama huko, mtumainie Bwana, mtumainie Mungu kwamba Mungu, kuna jambo utatenda katika maisha yangu, sitaangamia. Matumaini yetu, matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu yasije yakapungua hata kidogo. Mtumainie Mungu na mtumainie Mungu na mtumainie Mungu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wanataka kuanza kusema nini? Uongo. Watu hawaogopi kutoa ushahidi wa uongo. Watu hawamwogopi Mungu. Wale wazee wakasema, sisi tulipokuwa tunatembea tembea bustanini peke yetu, mwanamke huyu aliingia ndani ya bustani pamoja na watumishi wa kike wawili, wakafunga milango ya bustani, kisha akawaruhusu waende zao. Punde si punde, kijana mmoja aliyekuwa amejificha akatokea, akamwendea, akalala naye. Wakati huo wote sisi tulikuwa pembeni mwa bustani.
Tulishuhudia uovu wote huo, ndipo tukakimbilia mahali walipokuwa. Tuliwafumania wakikumbatiana, lakini tulishindwa kumkamata yule kijana, kwani alituzidi nguvu. Aliufungua mlango wa bustani akatoroka. Ona vile wameweka kesi na ni ya uongo na imeingia. Anayesikiliza ataiamini. Lakini tulifaulu kumkamata huyu mwanamke, na tulipomuuliza yule kijana ni nani, yeye alikataa kutuambia. Tunaapa kwamba hiyo ni kweli tupu. Yaani mpaka hadi wanaapa. Hata kwenye koti zetu za kawaida watu wangapi wanaapa na wanajua wanasema uongo? Wanaapa kabisa kwamba wamesema ukweli na wanajua kwamba ni uongo. Hawajamfumania, hakuna kijana alikuwa huko, ni wao walitaka kulala naye naye akakataa. Ujue ukizuia watu kupata mavitu fulani, ukizuia watu kula, kufanya nini, kufaidika kwa njia moja nyingine, watakuharibia jina, watakupangia kesi. Imagine wametungia Susana kesi, lakini kumbuka Susana anamtumainia Mungu. Hata watu wanapokupangia nini, mtumainie Mungu. Ukimtumainia Mungu, ni yeye atakutetea. Watu waliokusanyika mahali hapo wakawasadiki hao wazee wawili, kwa vile wao walikuwa wazee wa watu tena ni waamuzi. Basi wakamhukumu Susana auawe. Hata hakuna mahali Susana ameongea, kwa sababu hao wazee wameshika nafasi, kaambiwa muhukumuni. Sasa ni Susana afanye nini? Auawe. Lakini Susana akalia kwa sauti kubwa, E Mungu wa milele, wewe waona yaliyofichika, wajua kila kitu hata kabla hakijatukia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anajua wanakudanganyia. Mungu anajua wanakupangia njama. Mungu anajua haujafanya yale ambayo umesema umefanya. Mungu anajua hujafanya chochote hapa. Mtumainie Mungu. Mtumainie huyu Mungu ambaye anajua kila jambo. Anajua hila zote ambazo wanakupangia. Anajua kwamba haujahusika mahali popote. Huyu ndio Mungu ambaye inahitajika umtumainie. Susana akaongeza akasema, wewe wajua kwamba wazee hawa wananishuhudia uongo. Mimi nitauawa. Mimi sasa nitauawa, lakini sikufanya hata mmojawapo ya mambo wanayonisingizia. Naomba Mungu wa Susana asimame na sisi. Mara nyingi watu wametusingizia mambo na maisha yetu ikaharibika, tukaadhibiwa bure, wengine wakatolewa kazini.
Wengine wakatolewa kazini, wengine wametolewa kwenye huduma kwa sababu ya watu wa hila ambao wamewasingizia mambo. Tunaomba Mungu aliyemtetea Suzana akatutetee, akawatetee nyinyi wote ambao mnajipata kwa hali kama hizi. Lakini jambo kubwa la kufanya ni kumtumainia tu Mungu kwamba Mungu, naamini utafanya jambo. Naamini Mungu atafanya jambo. Sitaangamia, hautaangamia, hatutaangamia kwa mikono za watu kama hawa. Basi Mungu akakisikia kilio cha Suzana. Naomba Mungu akasikie kilio chetu. Basi alipokuwa anachukuliwa kwenda kuuawa, roho ya Mungu ikamchochea kijana mmoja aitwaye Danieli, akapiga kelele kwa sauti kubwa, mimi sihusiki na kifo cha mwanamke huyu. Mungu amesikia. God of the last minute, dakika ya mwisho hukumu ishatolewa ya kuuawa. Mungu anakutetea, hautauawa. Mungu anajua ni ushahidi wa uongo anatoa, hautauawa. Huyu kijana Danieli alijitokeza akasema, mwezi mkahukumu huyu binti wa Israeli bila kumsikiliza. Kuna wakati mwingi tumeumia, watu wameumia kwa sababu hatujapewa fursa ya kujitetea ama ya kuongea upande wetu. Watu wanasikiza tu side moja na wanatoa maamuzi. Wakati huu ni lazima tutasikilizwa. Akasema hakuna, turudi wapi? Mahakamani. Na tunaporudi mahakamani, akasema hawa wazee wawili watenganishwe. Na akawauliza kila mmoja wao, mliwafumania wakiwa chini ya mti gani? Kila mtu anasema mti wa kwake. Hamwezi fumania mtu mmoja wakati mmoja kwa mti tofauti. Ikagunduliwa kwamba ni ilikuwa uongo, walikuwa wamemwekea nani? Suzana. Na sheria wakati huo ilikuwa inasema ukisingizia mtu na awekewe hukumu na baadaye ijulikane ni uongo, hiyo hukumu wewe ndio unayewekewa. Sasa waamuzi ndio waliuawa, Suzana akabaki. Tumsifu Yesu Kristo. Sana akabaki. Tuombe Mungu. Mungu ukasikie kilio chetu, tusije tukaangamia kwa mikono za watu wabaya, mikono za watu waovu. Letu ni kumtumainia tu Mungu. Mtumainie tu Mungu, atakutetea hata dakika ya mwisho, atafanya jambo na hautaangamia katika mikono za watu waovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba unaenda kututetea. Nakushukuru kwamba hatutaangamia katika mikono za watu waovu. Hatutaangamia katika mikono za watu waovu.
Naomba ukatutumie Roho wako Mtakatifu, atupe nguvu, atupe neema ya kuendelea kukutumainia kila wakati. Tunapopigwa vita, watu wanapotusingizia maneno, mahali kwa kazi, kwenye huduma, katika maisha yetu, napata watu wanatusingizia vitu ili kutuangamiza kwa sababu wameshindwa kutupata, wameshindwa kutuingiza katika maovu yao, wanaanza kutuharibia jina. Tunaomba Mungu ukatutetee na kutupigania katika maisha. God of the last minute, Mungu ambaye anaokoa kwenye dakika ya mwisho, naomba akatuokoe sisi wote. Kule ambako tunapigwa vita, kule ambako watu wanatufuatilia, kule ambako watu wanatufanyia vitu vibaya, mahali pa kazi, kule ambako tunaishi, kwenye huduma ambazo tunafanya, watu wanatutafuta kwa njia tofauti, ila tunamtumainia Mungu na kuomba tu Mungu atutetee na asimame na sisi. Mungu, usikubali tuangamie kwa mikono za watu waovu. Simama na ututetee. Simama na utupiganie katika maisha yetu ya kila siku. Kwa njia ya kipekee Mungu, naomba uzidi kukutana na mahitaji yetu ya kila siku. Kutana na mahitaji ya watoto wako. Wafungulie njia, wekee baraka, wekee mema katika mikono, wekee ushindi katika maisha yao yote ya kila siku. Yote ambao wanakuomba, naomba Mungu uweze kuwajalia. Wagonjwa wapone, watu wanatafuta kazi, wanatafuta ndoa, wanatafuta maisha mazuri, maisha matakatifu. Mungu kweli kawajalie. Usituache tuangamie. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, ni asante kwake Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Mama Bikira Maria. Aendelee tu kutuombea sisi wote, ili yote ambayo tunaomba kutoka kwa Mungu kwa imani tuweze kupata kweli. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutulinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, nashukuru Mungu kwa somo. Ninawatakieni Jumapili njema, na pia naona Krismasi imefika. Nawatakieni Krismasi njema, msherehekee vizuri. Mungu azidi kuwabariki mkisali, na muwe na furaha na muwe na amani. Kama ni kula, kula vizuri, ni kila kitu kaa tu vizuri, usikae vibaya vibaya, kaa vizuri. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwalinda. Hata na mimi munikumbuke kwenye Krismasi, msinisahau. Asanteni sana, muzidi kubarikiwa. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.